Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao tununue, tushiriki nao adui njaa tumuue hapa Tanzania.
Huitwa katika umoja au wingi, vyovyote vile upendavyo, tembele au matembele. Lakini jambo la muhimu hapa ni kukupa habari njema za Tembele Pesa. Nje kidogo ya manispaa ya Morogoro, kata ya Magadu mkoani Morogoro, ndipo picha hii inapoanzia. Kwa mkulima Daudi Jileka, miongoni mwa maelfu ya wakulima wa mkoa wa Morogoro walionufaika na mpango wa mbolea ya ruzuku. Kupitia kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo mboga mboga, mkulima huyu anaendelea kuimarika kiuchumi. Kwa nini Tembele Pesa?
Kaona kuna manufaa makubwa, ndio maana nikaongeza mashamba. Kwa hiyo huwa navuna kwa kila wiki mbili navuna.
Sasa hili zao linahitaji mbolea kwa wingi, tofauti na mazao kama la mahindi ambayo ukishaweka mbolea kukuzia umefikia tayari, ukishavuna umemaliza. Lakini
uwezekano wa kuingiza milioni 7-8 ni kawaida.
Huo ni muonjo tu. Zaidi makinika nami katika simulizi hii ni kufahamishe kilimo bora cha tembele kinavyomuingizia pesa kijana Daudi Jileka, mnufaika wa mbolea ya ruzuku, akitoa ajira kwa vijana na wanawake katika shughuli za kuhudumia mboga mboga ikiwemo matembele shambani kwake.
Na vijana ambao huwa nilisha ingia nao mkataba ambao tunafanya nao kazi, huwa nawalipa. Kwa hiyo ndio huwa wananisaidia kusimamia.
Ni mboga maarufu sana ukanda wa Pwani na Mashariki, mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro na mikoa jirani. Kutoka kanda ya Ziwa hadi Morogoro, Jileka akaiona fursa.
Tembele kwa ukanda wa Pwani ni kilimo ambacho kinapendwa na watu wengi. Nilichokikuta huku Pwani. Mwanza kwetu kule ni hakipo, ila Pwani nimekikuta. Kwa hiyo nilijaribu kulima mwanzoni padogo, lakini nikaona kuna manufaa makubwa. Ndio maana nikaongeza mashamba. Kwa hiyo huwa navuna kwa kila wiki mbili navuna.
Ni miongoni mwa mboga zinazohitaji huduma kwa umahiri, kupalilia, kumwagilia na kuweka mbolea na viuatilifu vingine ili uweze kuvuna mavuno ya kutosha kukuingizia pesa kama Jileka.
Kwenye tembele uwezekano wa kuingiza kwenye heka moja, uwezekano wa kuingiza milioni 7-8 ni kawaida kwa mwaka.
Ujio wa mbolea ya ruzuku unaongeza tabasamu kwa Jileka katika kuhudumia mazao yake ikiwemo matembele. Kila wiki humlazimu kuweka mbolea katika matembele baada ya kuvuna ili kuongeza lishe katika mimea hiyo na kuvuna kwa tija.
Siri ya soko ya tembele inahitaji uvumilivu kidogo, kwa sababu kuna biashara inafikia hatua inahitajika, kuna wakati biashara haihitajiki. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kidogo. Huwa tunafanya na chuma, yanachuma, yanasafirisha, napeleka Dar. Kuna Dar es Salaam, kuna hapa Morogoro, masoko yote ndio yayo. Kuna wanunuzi wa moja kwa moja wanaokuja shambani moja kwa moja, na vile vile na kuna madalali wanaofuata mizigo, na mimi mwenyewe huwa inavunwa mizigo na isafirisha mingine, kwa sababu inakuwa ni sehemu pakubwa. Serikali naiomba tu tuletee kwa wakati mbolea tunapohitaji. Kama ina maana kama sisi wakulima tunaoendelea, imefikia hatua labda jina langu mifuko imeisha, nisaidiwe kwa uharaka iwe endelevu.
Shabani Mshandete ni afisa kilimo na mratibu wa mbolea ya ruzuku manispaa ya Morogoro. Hachezi mbali na shamba la Jileka kuhakikisha kwamba mkulima huyu anazingatia matumizi bora ya mbolea aliyoipata. Mara kwa mara yupo shambani hapa kuhakikisha Jileka analima kwa tija kwa kufuata kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea.
Huyu mkulima analima tembele. Tembele anavuna kila baada ya wiki mbili, na kila anapovuna anaweka mbolea. Hii haina madhara kwenye afya ya binadamu. Kwanza ni watoe wasiwasi, kwa sababu unavoona tembele linahitaji kuwa kijani.
Na mbolea anayotumia inafanya ndani ya siku 14 ile mbolea aliyoiweka inakuwa tayari ishafyonzwa na mmea na imeshaenda kutengeneza ukijani. Ndio maana unakuta matembele yanakuwa ni mazuri, yananawiri. Hii ni kuhakikisha kwamba anapopeleka mboga sokoni isipate mashaka. Ukipeleka mboga ambayo sio nzuri, ambayo hujatumia mbolea, imekuwa na majani yake ambayo hayavutii, inaweza ikasababisha huyu mkulima akaanza kukosa soko. Tuna huyu akitumia mbolea inafanya vizuri na anavuna mzigo wa kutosha. Tutawashauri vijana walioko mtaani wasisubiri mpaka kuja kushikwa mkono, lakini waomba waone kilimo kinalipa, tena kinalipa zaidi, ila lazima ufuate kanuni. Pia tunaona kama maafisa, huyu kijana mkulima yuko karibu sana na maafisa kilimo, yaani kila hatua anayopiga anamuuliza afisa kilimo. Ndio maana mnaona anafanya vizuri mpaka yani mashamba yake yalivyo anavyoyasimamia ni kwa sababu anapata ushauri kutoka kwa afisa ugani wa kata hata wa wilayani.
Ama kwa hakika tembele ni pesa unapotumia mbolea kwa usahihi. Tumia mbolea ya ruzuku kwa tija na kilimo endelevu.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi. Tunawapongeza wafanyakazi, twawategemea wao, wakishalima mazao